Napenda kuongelea jambo moja tu kubwa ambalo limefanywa na Chama cha Mpira wa Miguu Mkoa wa Mwanza MZFA katika kikao chake cha kamati tendaji kilichofanyika tarehe 13 mwezi wa kwanza 2019, pamoja na mambo mengine kiliweza kuteua na kuthibitisha uteuzi wa wajumbe katika kamati tatu za MZFA, na hii ni kwa mujibu wa kanuni, kwa mujibu wa katiba ya MZFA ibara ya 33.1 kipengele cha kwanza. Kamati tatu hizo ni zifuatazo. Kamati ya kwanza ni kamati ya uchaguzi. Kamati ya uchaguzi, mwenyekiti atakuwa ni wakili Alihaji Majogoro, akisaidiwa na wajumbe wafuatao. Wa kwanza ni wakili Musa Nyamwelo, akisaidiana na mjumbe mwingine Kurupius pamoja na Salmon Elia. Hii ni kamati ya uchaguzi ya MZFA. Kamati ya pili ni kamati ya maadili, itakayoshughulikia masuala yote ya ukiukaji wa maadili kwa viongozi ama wanafamilia ya mpira. Mwenyekiti atakuwa ni wakili Konstantini Mtalemwa. Makamu mwenyekiti atakuwa ni wakili Faustini Malongo, akisaidiwa na wajumbe Fernand Alois, Eric Hamisi na Engineer Clement Kihinga. Hii ni kamati ya maadili. Kamati ya tatu ni kamati ya nidhamu. Kamati ya nidhamu, mwenyekiti alithibitishwa ni wakili Fabian Mayenga. Makamu mwenyekiti ni wakili Gaspar Mwanaliela akisaidiwa na wajumbe Fortunatus Kitula na bwana Rashid Abbas Lato pamoja na Pastori Masota. Hii hawa ni wajumbe wa kamati ya nidhamu. Kwa hizi ni kamati tatu ambazo kikao cha kamati tendaji MZFA wameweza kuwathibitisha ili basi waweze kuanza majukumu mara moja, kama ambavyo tunaelekea kwenye mkutano mkuu wa MZFA ambao utafanyika tarehe 26 mwezi wa kwanza 2019. Pamoja na mambo mengine tuliagizwa kwa mfano kujaza nafasi ambazo zilibaki wazi kwenye uchaguzi uliopita. Kwa hiyo kuna baadhi ya kamati hapo baada ya kutangaza hapa wajumbe watakutana kuweza kuanza majukumu mara moja, hususan hii kamati ya uchaguzi ili iweze kujaza nafasi ambazo zilibaki wazi, ikiwemo katibu msaidizi wa MZFA pamoja na mwakilishi wa soka la kina mama au la wanawake. Kwa hiyo nimependa kutangaza ili muweze kuwajuza umma, kwani ni kamati muhimu sana za kinidhamu, za kimahakama na za kimaadili, ili waweze kusaidiana pamoja na kamati tendaji katika kuendeleza mpira wetu wa mkoa wa Mwanza, kuhakikisha kwamba mambo yote yanakwenda sawa sawia. Kama kunatokea tatizo, basi kamati hizi ziwe tayari kufanya kazi kwa mujibu wa katiba ya TFF pamoja na katiba ya MZFA.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.